Swala la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni limeibua taharuki eneo hilo, huku wenyeji wakifanya maandamano kulilia haki. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Silu akiwa Mtito Andei atupe maelezo zaidi. Kevin, kunani?
Naam, asante sana Frida, kama vile umesema, kwa sasa tuko katika eneo la Mtito Andei. Hapa ni soko au mji wa mwisho katika kaunti ya Makueni, ambapo ndio mpaka uliopo wa kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Makueni, na ambapo wenyeji katika eneo hili wameanza maandamano asubuhi ya leo, huku wakilalamikia kupigwa au wenyeji kuuliwa na pia mali kuharibiwa na wanyamapori, pamoja na pia binadamu kwa kupoteza uhai wao kutokana na ushambulizi wa wanyamapori. Nikupe taswira kamili ni kwamba kuanzia tangia mwanzo wa mwaka huu kufikia sasa kuna watu watatu ambao wameweza kuuliwa na wanyamapori, na tukisema wanyamapori hasa katika eneo hili hususan tunaongea mambo ya ndovu ambao ndio wamekithiri katika maeneo haya. Sio kwamba ndovu peke yake, bali pia kuna baadhi ya wanyamapori pia ambao wamekuwa wakisumbua wakazi na wenyeji wa maeneo haya, kama vile unavyoona mpiga picha wangu anaweza onyesha kwamba ukitazama upande ule mwingine huko utaona kwamba wenyeji hapa wamefunga barabara ya Mombasa kwenda Nairobi kulalamikia utovu wa nidhamu wa wanyamapori katika maeneo haya. Na hivyo basi kama vile tunavyoongea kwa sasa ni kwamba askari wameweza kufika hapa na vitoa machozi ili kuweza kuwatawanya wakazi wanaoandamana katika eneo hili. Na hivyo basi tutazungumza na baadhi ya wakazi hapa watueleze, labda tunaona maandamano inafanyika, labda shida ni gani?
Sisi tumekuwa tukisumbuliwa na ndovu for long time na tukililia watu wa KWS watusaidie. Ndovu zimeua watu wetu, zimeua mzee pale juu juzi, na tukiwaeleza wasikii kilio chetu. Sisi ile tukaomba kama wakazi wa Mtito Andei ni watuwekee fence, wanyama wakae kwao na sisi tukae kwetu. Sisi hatuna kitu kingine na KWS. Na hatuna fujo na hatuna kitu kingine yote. Sisi tunataka amani between community na wanyama wa msituni. Nothing else we want. It's only peace between wildlife and us. So what we need is only solution. They give us solution. If they don't give us solution, tutaandamana and tuko sawa sisi.
Naam, huyu ni mkaazi. Na basi ukitazama upande huu mwingine pale vitoa machozi vimeanza kulia hapa, wakazi waandamanaji wakiweza kukwepa vitoa machozi katika upande wangu wa kushoto. Hivyo basi wako hapa kutoka mwendo wa asubuhi, na sasa baada ya askari wamefika hapa na vitoa machozi kuweza kuwatawanya ili angalau tuweze kuona magari yameweza kupata ama kuanza kupita, kwa sababu walikuwa wamefunga kwa muda mrefu, kwani magari yamekuwa yamefungiwa kutoka upande huu hadi upande mwingine. Hivyo basi tumeona yameanza kusonga. Labda tuzungumze na wengine hapa ambao tunaona labda hawataki kuzungumza, lakini tuko hapa kuweza kupasha pindi yale yote ambayo yataweza kutokea katika eneo hili. Labda tukipata mwingine wa mwisho, labda hebu tueleze, tunao kwamba mnaandamana, labda ni shida ya wanyamapori, mnasema kwamba ndovu wamekuwa wakiua binadamu, na hali iko namna gani?
Hali sasa ndovu, wale watu wanaachilia ndovu. Kama jana usiku na kijana alikuwa anapeleka ng'ombe mto wake wakakunywa maji. Ndovu akakuja akampiga pale akamuua. Na tena kesi mingi sana, nyoka zinatoka huko zinameza watu. Sasa imekuwa shida, ukiripoti hakuna kitu. Unaambiwa ende maofisi Nairobi na wewe ni masikini. Sasa utaenda saa ngapi Nairobi? Sasa hiyo ndio shida, tunaandamana Mtito Andei.
Pia wamekuwa wakiharibu mali ya umma.
Wamekuwa akiharibu mali ya umma, akipata tangi, umenunua tangi ya loni ya mkopo, anakuja anavunja anaua. Sasa hiyo ndio shida. Na mimea pia huko hakuna miembe nini, miembe tunanunua maembe kutoka Taveta. Na tulikuwa tumepanda maembe huku, zimevunja vunja miembe yote, hakuna miti ya miembe huku. Yote kabisa, hata ukizunguka huku hakuna.
Naam Frida, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika eneo hili la Mtito Andei, na maandamano imechacha. Hivyo basi tutaendelea kukita kambi hapa ili kuweza kukupasha pindi yanapochipuka. Kwa sasa Frida, sina la ziada ila kurudisha usukani kwako.